Mwanadamu ama mwana wa Adamu. Let me tell you, all this we are doing here, even what we are doing, is very important in its own nature. Ni sawa. But the most important thing ni kwamba wewe na mimi, have you won a soul? Umemleta mtu mmoja tu katika ufalme wa Mungu, hata sio kwa kanisa. Kuwa unakwenda huko na mtu ambaye hawezi kuja kwa kanisa lako, lakini umemuokoa. Let me tell you, and this is a very serious statement. Any church that has administration, expensive projects like this one, very expensive project, and we are going to finish. We are going to finish. Ni mtu nimekosa tu form aanze kazi. Nimekosa mtu na kuwa na mtu ambaye ni mhandisi wa kusimamia hii jengo na afanye vile architect na staff engineer wameweka. I need this community. Yote tunaweza fanya na tutafanya na kila kitu, but let me tell you, the whole point of the mission is winning a soul. Kama wewe hukuhubiriwa na mtu, hungekuwa hapa.
Yes.
Hungeonekana hapa. Ni kweli wale ambao hawajaokoka hawako hapa. Kama mtu yuko hapa na hajaokoka, amejaribu. Ni mtu ambaye huyu amejaribu sana kuja na hajaokoka. Hata kwa Shilo na kwa nini? The first and foremost item here, nataka kusikia wimbo, maneno. Mwana wa Adamu. Umeokoka, save a soul, one. 9 months after that, you see that. At least you must have one thing. Damu haingekuwa kwa kuamini baba yako sasa. Mbona wewe umetimiza lile lengo la Yesu Kristo na lengo la kanisa? No supposed to be a church kama hawahubirie watu wokovu. Hakuna. It's a social club na mambo mengine, is a social gathering bure kabisa, but attaining their own project, which is their need, is a political party attaining its own nations and their aspirations. Kama ndivyo this year, I'll tell you what. Any church that is engaged on that point, Mungu anakuja kwa the anointing here. Ni very idea na vizuri kabisa, lakini is anointed. It's easy kupanga hii hapa tutako watu mamia. The whole Sunday was beautiful, I was there. Sunday afternoon ilikuwa wonderful seeing here. Very beautiful. Na the day before yesterday, Thursday, we women here. Nikawaambia kauli na fanya ni free work. Wakina mama walikuwa wengi, nikwambia 47. Yeah, 47. We were 47. That's the year. Na 47 ya kwamba namba ndogo wakati ni siku ya kufanya kazi, ni siku ya kazi. It is a big thing. It's a big community. Haya yote Itaendelea. Before you talk about I need this is the day of action. Leo hii sherehe yenu leo chama, ikiwa hamtafanya kitu leo, utaanguka. Because what will you be checking on? What will be the techniques? Who is following who? Who is following who? Hiyo itakuwa ni kazi ya tume ya easy. I'm going to be very hard on it, as personally, whether you like me or you don't, shauri yako hapo. But you know, I know you love God. You will take him. So, nakufinya wewe na kufinyilia wewe. Na nisema nini? Ni wale watu wengi wengi. If tomorrow we are itakuwa full. If all of them have that spirit of winning one soul for 9 months, tungekuwa wapi? One soul, everyone of us, individually. Hata kama hata kuja hapa ama kanisa ambapo unakuja ibada, sawa, maana ameokoka. Utahesabiwa umefanya kazi. So that's what maybe do this morning. I'm going to get out of results. I don't know what to say. Siwezi kukupiga, but let me tell you, it's not a judge. This is not encouragement. Amniweke nguvu, mniongezee nguvu, nisimame na niendeshe. Hatuwekani nguvu sisi wenyewe. We don't encourage one another. Because when we win a soul, we are encouraging one another. I'm telling you, we are encouraged. I was very happy on last week. Kuna mambo ya wawili. Kwenda kesho tutawaambia wale, lazima tulisema lazima tuwe na almost tulikuwa na one over maybe. That's what can we begin from another level? Not there. But this one is of the Acts of Apostles. Ni katika Matendo ya Mitume. It's Acts, not it is expected. No, Matendo ya Mitume. I like that book. We are on the foundations of the Acts of Apostles. We are apostolic. Founded. So hapa ndipo watu wangu na Bwana ni kila mtu ajiangalie. Kanisani hatupigani, lakini lazima tuambiane ukweli. Ndio kazi isonge mbele. If you don't tell the truth one another, this fasting ratio should have been very easy for them. Kama tumewin soul mwaka huu. We could now be working on the good progress for souls. Hiyo ndio sasa ingekuwa our problem. Ingekuwa tukifanya nini? Watu wakafurika. I don't think we are at that stage. We are still. We have done well. Tumejaribu sana, tumefanya kazi kila mtu. Kazi sana, some are hot. Wengine we did everything well. We need this commitment to renew today.
Nisema siku kwanza ndio tukijaribu mambo hayo mengine, the few minutes, muwe ajiangalie. Tunasema kusoma, ujirudie mwisho, ujirudie. On behalf of many hundreds of people who are members. Suppose in Jubilee Commonwealth Church or USA, suppose elsewhere, worldwide, suppose you are doing that, even there, tomorrow you bring an initiative. You have more space, you know. Utakuwa na space kesho. That's what we're talking about. In good faith. Always. So, God not confuse me. Yeah, one of you. I'm one of you. Sasa tulisema hapa sasa, kila mtu sasa awe na list ya watu wake 10, na labda nitakuuliza next week, leta list yako. We have to agree to be supervised. Because if you don't, itakuwa tu ni mchezo tu hapo. Ah, hapana, we are above the law. Sawa, tuko above the law. Sio sheria. Lakini katika Mungu ni upendo ule, katika mapenzi, upendo ule wa ndani tunakuuliza hivyo. Nataka next week unipatie list yako ya 10. Niite kamiti. Imagine if all of us we can have 10 each, and guarantee them will be here. Na ndio wataokoka. Mimi sisemi watu wataokoka. Wale hawa wameokoka peke yao, hapana. Let one come. Because by the time we finish, watakuwa watakuwa wamebarikiwa. Uponyaji utakuwa umetembea hapo, umeenea hapo, kila mtu atakuwa mwingine. I want to see 10 list in listing. Sio wale wa kanisa, hapana. Ama ni wale mamama wa kanisa ambao hawataki kuhudhuria chochote cha kanisa au pia. Ama kuna wale ambao we want new people, refer to new people, refer. Ili ikiwa hapa wameokoka na wageni wao, why? That's what don't cheat yourself. Or help yourself to agree on reality. Matendo ya Mitume. That's what I wanted to say. Shika kama I'm trying to lift you up. Imagine before we one is one big bana nani atakuwa pale nje bana hiyo bana nani kula chai hiyo. Hapana. Sasa simuone kwa hii. Alafu number three. Even if you don't dedicate yourself in the spiritual. Biblia inasema the things of spiritual are only, that is I think First Corinthians chapter 2. Hapo inasema spiritual things, I think verse 10, verse 13 there. Spiritual things are understood by only spiritual people. Nataka hiyo nisome. Mambo ya kiroho hayaeleweki na mtu ati kwamba amezaliwa vipi, ana pesa, ana nini, ameenda wapi, amesomea wapi. Hapana. Mambo ya kiroho ni lazima iwe hapa.
First Corinthians chapter
Verse 5 hiyo nasoma
2:14.
2:14. Nasoma, soma mama.
But people who are not spiritual cannot receive this truth from God of Spirit.
Now,
Cannot receive the truth from God's Spirit.
why?
It all sounds foolish to them, and they cannot understand it. For only those who are spiritual can understand the matters of the Spirit.
Read that again. That's verse 14 and 15.
That is 14.
14. Some us.
But people who aren't spiritual cannot receive these truths from God's Spirit. It all sounds foolish to them, and they cannot understand it. For only those who are spiritual can understand what the Spirit means.
Kiswahili inasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yote hayatambuliwi na mtu. Amen. Rudia tena, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Thank you.
I think you get my point now as I say this. Point number two. Katika mtu ambaye anatembea na Roho, led by the spiritual, by the Spirit, and he himself is a spiritual person. Listen, the engagement in practice, it is prayer. I was briefed that we were in a prayer for a good time here right now. This is good, but should be heavier than that. Spiritual. Mtu ambaye sio wa roho ni wa anatakikana kwa ni mtu wa asili.
Yes. Mambo
Anaita inasema ni kwa Kiswahili asili,
ya tabia ya siri, mtu wa tabia ya siri.
tabia ya asili ni kiasili ama ni that inatakikana maana sasa.
Yes. Ya siri.
As is natural.
Natural.
Oh, yeah, that's what I'm talking about.
Mm.
Okay, Macharia. Natural. Listen. Nyinyi ndio pia mfaulu pamoja na mimi tufaulu. We must agree to be totally in the spirit. Hakuna nusu, hakuna kungoja waiting room. Ninangoja tu. Hapana. Let me tell you, what we are inviting people for is 100%. Imefika 100% moto ya Roho, moto ya Roho Mtakatifu. It is so deep in the spirit that we who are manning it, because nyinyi ndio mna amani, mna, controlling it or working, manning it. Unamani kitu cha roho sana, because that's where people are going to be raised from the dead. I mean, dead physically.
Amen. Amen.
I mean, your situations in the lives of people will be changed forever. Here, we are going to enter a new history. People are going to enter a new history. On Shiloh. Who are manning it? Who are we? Who am I to be near that fire? So all must be committed to prayer. I mean, prayer. No alternative. Hakuna alternative.
Amen.
Because it is a spirit. Kama ni mambo ya mambo mengine ingekuwa kwa wengine, Hii inahitaji sisi tuwe tumeorganize special prayer na watu wahudhurie wengi, wajaze siku nzima ama the time you want or the day. We can come on Saturday and pray at 6 o'clock. Because hiyo ni kiroho, lazima ilingane na iambatane na misingi, the foundations of spirit. Sio hii you have done very well. Na kusema I will commend you. I will commend you for what you have done. No one can blame you. Those who have been coming to see you have done very well. But still, can we tell you the truth of what you are committed into? The manifestations of the way we turn it into reality is when we engage in the fast. Because maombi ni ngumu sana. Hata mimi naambia mwili unataka maombi. So we need now to get it heavier, heavier than the sheer day. You'll be more prayer this week than that day. So that that day, hata kama wewe utasema kitu, mara umekuwa utakuwa na kazi nyingine na mambo mengine, oh, you have already done it. Siku moja nilikuwa nikiomba, we were to have a first day cross over like kuvuka mwaka, ibada zile zetu kubwa kubwa kubwa, ilikuwa inaingia siku hiyo hapa. Let me tell you my secret. Mimi nilikuwa naongoza, nilikuwa I was beautiful, not beautiful, but I was a bit strong. I could find a woman. Speak and don't lose my voice. The whole night, not one year. Nimefanya hivyo. Kuvuka mwaka, I was looking back and seeing when you are having an overnight of the you are the first in Kenya to bring that thing, if you don't know.
Amen.
Hakukuwa, I'm happy whatever I start, it influences other people. And that's why we are leaders.
Amen.
We are leaders.
Amen.
Ama tunaongoza Kenya kwa mambo ya Mungu.
Amen. Amen.
I'm telling you, don't think, don't see us like you don't have those good, expensive shoes and whatever.
Amen.
That we have nothing. No, I'm telling you that this shield, it has influence. People have come here. Kuna shield sasa imetengenezwa inaanza kesho ya siku 6.
Amen.
Huyu mtu nilimwalika hapa. Mara pesa. Ameweka billboard. Unajua billboard ni kiwango kile za Nairobi County Commission, whatever. Imeweka chini. Is here, I show you that. Like that. Amepanga shilo yake, amepiga pesa, amealika watu kama Mamboya. Mamboya, the Tanzanian big man. I know we together, he minister. Jamaa amefanya, ametoa, ana TV at the station beside the church. Amechukua wahubiri wote wa Nairobi, amewafanya line up. I think those who you see those WhatsApp za wahubiri, mumeona. Mumeona. Those of you who, yeah, those of you who have the WhatsApp ya wahubiri, which they take from my list on the telephone, they import them. So unawekwa hapo hapo kwangu. Watu wa Mungu na watu wamejaribu, wamejaribu kabisa. I'll take it when I sit down. Listen to me. Amejaribu Ni mama. Amejaribu. Amejaribu.
Amen.
Au watu wamewekwa kwa picha billboard. Hii put up somebody on billboard. They are not busy. He knows there may be some are talking. Yeah, ndio hiyo. Yeah. Actually, I have it here. Ndio hii. Hii ndio hii. Imewekwa kwa television, kwa kila kitu. Na yangu huya na ile ya 23, ile ya 23 wa give me today. I just want to end the date. Nataka niandike hiyo, nataka niamini nitaipeleka kwa TV, kwa Citizen. Hata mimi nitablow hapo. Lakini yangu sio mashindano, ni ya wokovu.
Amen.
Ni watu wa wokovu. Tende na sana. Lakini item number 2 ni kali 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 ya kwamba wewe ndugu yangu na dada yangu unapanga ibada ya ile ya ndani sana ya what we call priesthood. Let me tell you the truth. They can organize many things here. And I wish them well. I wish that sister well. Oh, namtakia mema wote. Where is their priest? Any altar that doesn't have any altar, the condition is that it has to have what?
Hai.
A high priest. Kuhani
Mkuu.
tengeneza, tumia mabilioni. Sawa, watu wataokoka. Nikuja support nilikuwa naona singemuuliza rafiki yangu, singemuuliza, lakini nilikuwa namuuliza, do you know this altar you're talking about, the condition number one, first and the last condition is you must have high priest. High priest. Wewe tengeneza laini yote, chukua yote, no high priest. That's that. Yeah, about the high priest. The high priest sio kujipanga, ati kibarabara amejipanga kuwa Kristo kujipanga. You know that the this thing I don't want to be involved. Personal, maana ni technical, spiritual, very sensitive, sensitive matter. Maana mimi sio mtakatifu, mimi sio mtakatifu. This is hard. Is important.
Amen.
Amen. Is important. Sio kupenda kwako wewe na mimi, hata mimi sio kupenda kwangu, mkono wa Bwana, mkono wa upako. Maombi ndio itashughulikia hata hiyo pesa sio ya kwenda kwa because I'm going to bringing for already nimesecure one TV channel already. Ndio nangoja waniambie. Yeah, they may not be as popular as ni maombi ndiyo itawezesha hii mambo yote. Unataka pesa ngapi? Ni maombi inaleta pesa.
Amen.
If it brings down the heart of people, the willingness to support our.
Said, wewe kosa maombi na ukose pesa. You are not giving, but you are praying. So, why do you have you as a capital? Or why do you put your as a leader? Or use your audience to be? All of us. Na kwa hivyo naambia watu kawaida. You cannot lack two things. And money, that's the easiest thing to say. God cannot give you money. Maombi hiyo mtu akienda because you don't have money, and it's understood. You cannot quarrel about money. Na maombi. Hapana. So unaona, nikose pesa na nikose maombi, then itakuwa too much, itakuwa too much for me. Kwa hivyo ni msimamo wangu kwa kusonga mbele, kusonga mbele. I have to do some challenges, but I sit down and tell you say Sunday niliita watu, dereva sikuwa dereva ni yangu na namtaja mara nyingi sana, sababu mimi napiga yeye kwenda mpaka awe akili vizuri. Ukimwona ni mzuri, ni mzuri pia nimeponda ponda mpaka sasa hata baki ya ponda. Hii mkutano ukiwa mtaandika mtaandika mlikuwa watu kwa maombi. Kwa shida unaanza kuona. Your speakers wakati wa Bishop in the book, and now I'm like I am a man who's waiting for the book. When you have had sense, umewaalika. Hii ya muhimu kupata ajili ya uongozi. Sisi ambao tunaongoza kama mimi sasa, silali nikiita mtu aje aone hakuna kitu. You are like a mother waiting to give birth. That's how I love it. Wakati niliona leo ni tarehe ngapi? Sasa naanza kubabaika. Anapigia simu. Jerry, are you ready? Everything ready? I'm coming. I'm paying their tickets. Amelipa shilingi sijui ngapi. Almost 1 million ticket. Ile business class. Almost 2 million. Na Serena Hotel huko atalipa ingine kitu muhimu sana. It's coming on second, akae siku 3 ndio apumzike. Sasa kibarabara amekuwa sasa akawiaje? Hawa watu wakija mimi na wapa mimi naingia na wapa. This time I will not be able to pay for it. I hope you understand. But kama somebody amekata ndege, amewacha program zake, na this time akafundisha on gifts of the Holy Spirit.
Amen.
Nimemwambia hiyo iwe yako. Ukipata nafasi dakika 5, 10, 20, leta hiyo. That's why we are having Thursday meeting on 6th. Wakina mama hapa tutakuwa tumefurika hapa. Tunaanza na hiyo na saa 10 tukisikia kitu kingine, kuna mtu wa Mombasa yule wa Mombasa naye hata yeye ananiambia hamtampenda kuleta hapa, hamtampenda akimaliza, hamtampenda atawakanyaga apite, hamtampenda. You see, tell your people please, they will not love me again. Naambia watakupenda, kwani utakuwa na nini? Kaniambia hapana, kiatu changu kina misumari.
Ya kiroho. So this way. This way. Anytime you have the education. Anytime. Anytime. Hiyo tumesema mara nyingi sana. Class. Tuko katika shule. Because that's why I want to come. Tuzungumze na wala. I don't want to be there. Tuendelee. Sasa wewe miaka yote umekaa na wewe ujawa utachukua kitu sio. All of us. Now, tumechukua kitu. So whenever the teacher speaks, learn. Hiyo ndio siri. Because that way you continue to organize. And we can assign now to another area, center, wewe pia. Chagua timu yako. Muendelee. We cannot all be there. Kama ni Kariuki hawezi kuwa everywhere. Ataachia hapa kwa Nairobi. Na yeye aongoze. Wengine ni wote, everything, all of us. Imani Karani, all of us. Thank you very much for coming. Sana. Lakini kwa kiboko. Ni wa Bwana ambaye nzuri ile. Unakaa lakini utakaa vizuri. You are doing well, but utakaa vizuri. But I want to thank you. You are beautiful. All of you are beautiful. Maybe the only face I don't know is this that face.